Sikiliza brother, nikwambie, au mjukuu wangu.
Mimi mjukuu wako.
Umeona mjukuu wangu, ndo kaka zetu nyinyi, mjukuu wangu. Umeona hiyo? Ninachotaka kukwambia kwenye safari, mtu mzima akikwambia safari hii usiende, basi inabidi uache, usiende, kwa sababu ukienda linaweza likakutokea jambo lisio kutokea.
Kwa hiyo mmeichungulia.
Sasa mimi nasemaje? Kwa sababu viongozi na wazee ndio sisi tumesema kwamba sisi hatuchezi, watuambie sababu ya kuahirishwa ile mechi. Haswa mimi, unajua kitu kikubwa sana, nawahurumia sana wenye pesa zao, tofauti na watu wengine wote, kwa sababu wenye pesa zao wameharibu pesa zao. Alafu we mtu mwenye akili timamu, mtu mzima unaitwa babu, unakwenda kuahirisha vitu bila discipline yoyote ya nini ya kichwa, inakuwaje? Inakuwaje?
Ni dhahama.
Kwa hiyo sisi tushasema kwamba hatwendi, hatwendi. Sasa watuambie njoni, sababu yake ilikuwa hii na hii na hii na hii na hii,
Kwa hiyo mkiambiwa sababu mtakwenda.
si yenye muhimu,
Eh?
hiyo yenye muhimu.
Yenye mashiko.
Kwani wewe hujaona mtu anahukumiwa mahakamani alafu anakata rufaa? Jaji huyu anasema huyu anatakiwa afungwe miaka 30. Unakata rufaa, jaji mwingine anasema huyu anatakiwa afungwe siku 10. Hujawahi kuona?
Nimeona hiyo na nimeshuhudia.
Sasa tatizo nini?
Vipi pengine kama Engineer Hersi Said akisema ya kwamba anapeleka timu?
Nasemaje? Yeye kama kijana na kawekwa na wazee kama sisi, na wazee weshatamka kwamba hamna kupeleka timu mpaka watu waambie sababu ya kuvunja ile mechi ni nini. Kwa hiyo mimi sidhani Hersi ana akili timamu sana.
Eh?
Hersi ana akili timamu, anachokatazwa lazima akifuate.
Anachoambiwa na wazee.
Desturi ya watu wa Yanga, kwa sababu sisi binadamu watu tofauti na wanyama wa Msimbazi.
Eh? Tofauti?
Na wanyama wa Msimbazi, binadamu ana busara na akili na fahamu. Mnyama mfuge, mpe kila kitu, mweke ndani, kuna siku atakuja kufanya unyama humo ndani mwako.
Kwani kuna wanyama wengine, kuna Msimbazi kule kuna watu wanyama.
Kwani simba nini? Babu wewe vipi?
Na Msimbazi,
Simba kitu gani? Kwanza nitajie simba kitu gani? Msimbazi mtaa ule. Simba liko mtaa Msimbazi.
Sisi binadamu mnyama wote.
Simba liko mtaa wa Msimbazi. Simba liko mtaa wa Msimbazi. Umeona ndo mnyama yule. Au uelewi?
Lakini ile kauli ambayo ameizungumza mtu wa mpira kabisa, na ameizungumza kwamba mkae chini muweze kuyamaliza sintofahamu zenu. Hili mzee wangu nalizungumziaje?
Nasemaje hapo mwanzo mbona hakuwa hakusema?
Eh?
Hapo mwanzo mbona hakusema, alikurupuka tu kama vile katoka usingizini. Muona nende kama mtaki kucheza, nendeni mkacheze visinema sinema vyenu.
Eh?
Yaani anadharau visinema sinema vyenu. Yaani visinema sinema vyetu. Mheshimiwa akacheza sinema imeingiza madola kwa madola. Yule anayo akili kweli yule? Eh?
Eh?
Anayo akili?
Kiona amezungumza, unajua mtu mzima anaongea jambo.
Hakuna rais mwenye akili akaongea vile. Rais mwenye akili anapanga busara kutafuta uwio wa pesa. Na alikaa Mama Samia au mjukuu wangu au mwanangu mtoto wa kakaangu akasema hapa kuingiza dola mimi lazima nifanye hivi. Na kweli akafanya vile na dola zikaingia. Umeona? Zimeingiza dola chungu mzima. Alafu anasema visinema sinema vyanu mwendeni mkacheze. Yaani kama vile sijui mtu kagombana na mumewe alafu anamwambia ondoka.
Hiyo ikate kashari.
Umesikia?
Kagombana na mkewe. Mwende kaka eh.
Sasa mimi nasema kusema ukweli, wewe usifikirie, usiwasikilize Simba wasiokuwa na akili. Mimi nakwambiaje brother? Karia kateleza maneno yake.
Eh?
Karia kateleza. Yeye ilikuwa busara yake akae na wale vijana wake, jamani, imekuwaje? Mbona imekuwa hivi na hivi na hivi? Tunafanya busara gani? Hata kama kwenye chama, kwenye shirikisho kuna ndugu yako, fumba macho, fanya kweli ili watu wakukubali. Unanielewa?
Unaelewa vizuri.
Hata kama kuna ndugu yako kwenye media kama hizi kakosea, basi wewe fumba macho, mwambie bwana, wewe kaa pembeni, nisubiri. Shanielewa?
Unaelewa vizuri.
Mwambie nisubiri, nikiwa tayari nitakwambia. Angefanya vile, yani nakwambia wananchi wote wanaopenda soka wangempa bigi hapo.
Nini kifanyike sasa ili dabi icheze?
Cha kufanyika ina maana kwamba wakae tena busara, wala wavunje tu ile.
Ile wakiivunja ile, Yanga anacheza mpira.
Okay.
Avunje ile kamati ile. Umeona hiyo? Aunde kamati ya watu kama 10 au 12 tu wa kumalizia ligi. Biashara itakuwa imeisha hii.
Kwa nyinyi ni yenu kamati hivyo.
Hawana busara, hawana mawazo, akili zao haziko sawa.
Eh?
Hawana busara, hawana mawazo na akili zao haziko sawa. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi nishajiandaa na kuja, alafu unaniambia usije au nenda bwana, mimi nitakuja hapo hapo, nenda. Inafika time fulani unaniambia basi bwana, mimi nimeshaahirisha, nimepata umepata na nini, tatizo gani? Lakini jamani, watu si wanasema mpira unaahirishwa kwa 1 2 3 4, vinaelezwa. Sasa yeye kaahirisha mpira kwa muda ule wa masaa 4 nini?
Taarifa ya kuahirisha mpira inazungumza na kusema kwamba Young Africans walimzuia Simba kufanya mazoezi katika siku moja kabla ya mchezo.
Yanga kumzuia Simba. Yanga kumzuia Simba.
Aliyemzuia Simba
Atueleze kiongozi gani wa Yanga alikuwa pale akawazuia Simba kuingia.
si mabaunsa wa Yanga.
Mabonsa si hata wewe unaweza kwenda ukakaa ukajitanua kifua kwa mabonsa wa Yanga.
Eh?
Kwani mabonsa nini? Serikali hakuna.
Serikali ipo.
Walishindwa kuwakamata wale watu.
Sasa wao si ndio wamiliki wa uwanja,
Wale mabonsa sio mawamiliki wa uwanja, mmiliki wa uwanja ni meneja. Wale walikuwa pale wanawazuia wachezaji wa Simba. Yaani serikali hakuna, walishindwa kuwakamata wale.
meneja wa.
RPC wa Temeke anasema hakuna fujo, hakuna chochote, hali shwari. Wao wanasemaje kama pale kulikuwa na fujo? Wewe na RPC wa Temeke nani zaidi?
Kwa hiyo
Wewe na RPC wa Temeke nani zaidi? Na kuuliza wewe babu.
RPC ni zaidi ya.
Hana uwezo wa kusema nyinyi bataliani ngapi? Wa mkoa ngapi? 1 2 3 4 5 15 20. Chukua silaha nenda uwanja wa Taifa. Wakawashinda watu 4 au watatu. Watuambie nini kimefanyika mpaka mechi haikuchezwa.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kufahamu kitu gani sababu,
Kitu gani sababu nini mpaka mechi haikuchezwa? Uwanja umejaa maji, kuna kiongozi wa nchi kafa, kuna wachezaji wamepata ajali, au kuna vita kwenye nchi, ishaingia vita. Hizo ndio sababu za haraka haraka za kuahirisha kitu ovyo ovyo. Huwezi kuahirisha kitu ovyo ovyo.
lakini vinginevyo hamkubali kupeleka timu.
Tunakwendaje? Unakwenda kucheza nini sasa? Baikoko kama jisemee na solo au sunsumia?
Si busara eh?
Baikoko au sunsumia?
Lakini si busara tu mzee wangu itumike
Nisikilize nikwambie, busara hakuitaka yule, yule alikurupuka akaja akasema ovyo. Yule asingesema kitu, busara ingefanyika.
eh?
Yule asingesema kitu, busara ingefanyika. Lakini kile alichokitamka kusema kwamba nyinyi bana, kama tafuteni nyinyi sehemu yenu mcheze au nendeni kwenye visinema sinema vyenu. Wewe mtu mwenye akili timamu, umepewa taasisi kuongoza, umeona hiyo, unakuja unazukupuka unasema vitu kama vile. Inawezekana kweli?
Sinema zenu
Wananchi wako wanakuelewaje? Hivyo kwa mfano mama ndo akurupuka aseme hivyo, wananchi watamuelewaje? Na uchaguzi huo hapo kesho kutwa. Ndio maana wazee wa Zanzibar wamesema uwezo tunao na juhudi tunayo na tuna kila kitu, yeye ndo tutamchezesha.
eh?
Hey!
Wazee wa Zanzibar
Watoto wa kiume hao kutoka Unguja wanao uwezo wa kila kitu.
wamesema
Sasa sio wao kucheza sinema tu, wao ndo watamchezesha, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi, atachezeshwa yeye.
atachezeshwa nini?
Vinginevyo aombe radhi, aendelee na msafara wake.
Kwa hiyo akiomba radhi mko tayari.
Hey!
Sasa muone kama mnamvunjia heshima rais.
Nasemaje wewe bwana, ninachokwambia unielewi. Yule kajivunjia heshima mwenyewe.
Nyinyi mnachotaka kwa rais aombe radhi, ndo nauliza.
Ndio nakwambia yule rais wa taasisi, rais nchi hii mmoja tu na makamu wake, Mama Samia na makamu wake.
Basi.
Hao wengine wote sio rais, wote maboshe ni rais tu.
Hao wengine
Maboshe ni rais. Huwezi kuwa rais ukaongoza watu watano. Unasemaje? Wewe unafikiri watu wote Tanzania wote Yanga na Simba? Lakini mama anaiongoza Tanzania nzima. Hii nakumbuka kuna kauli moja alizungumza marehemu Mkapa, aliwaambia wa Makonde huko. Akaambia sikilizeni, mimi sio rais wa Makonde, mimi rais wa Tanzania nzima. Yule alizungumza kitu kishabwa. Na kweli. Umeona hiyo?
unaelewa?
Sasa mimi ninachokwambia Zakaria, siji Zakaria, mimi nasema kweli yule kijana ameteleza.
Kwani kuomba msamaha kuna nini? Kuna wewe ushawahi kuliona kaburi la mtu aliomba msamaha? Ushawahi kuliona? Ushawahi kuliona?
Hakuna.
Sasa yeye akiomba msamaha kuna nini? Ndio maana nakwambia kichwa hakifanyi kazi. Kama ndio ningekuwa mimi zamani nishaomba msamaha.
Mimi nikushukuru sana.
Ningeomba msamaha na kujiuzuru, ningejiuzuru kama alivyosema mjukuu wangu nyuma huko. Ningeomba msamaha na ningewaambia jamani, mimi sasa hivi huu mzigo basi. Hasa kwa mfano mtu kama yule anataka ubunge unampa? Hebu niambie. Yule manake wengi wao wanapitia kwenye taasisi za mipira na michezo kwa kutaka uongozi wa ubunge. Unampa mtu kama yule? Sasa naweza kaambia nyinyi jimbo lenu nyinyi wote wapumbavu watupu nyinyi. Umeona? Mshampa. Sasa mimi nakwambia Karia, na wanatuweka ujumbe Karia, fanya busara, uongee jambo lenye busara kwa watu waliopoteza haki zao, na huyo Dar es Salaam Young Africa aliyepoteza muda wake wa kuandaa mechi na mechi haikuchezwa, akaya afanye busara, maneno mengine hamna.
Shukrani sana mzee wangu.